Gani? Hala! Pumbavu wewe. Shaniharibia tena na hizo nguo zenyewe sizirudishe ndani. Shaniharibia kwanza. Na hiyo mwanzo na mwisho kupita njia hii.
Sasa hivi. Ah. Eh. Mambo mengi.
Alo, mambo mengi sana.
Eh. Kichwa kizito.
Kichwa kizito.
Kwa hiyo sijiwezi.
Alo,
Eh, ustazi, mambo vipi?
Ah, hapana.
Nini?
Usitumie mambo.
Kumbe.
Sema salamu aleikum.
Salamu alaikum. Sasa nawezaje kusema hivyo na wakati mimi sio Muislamu?
Ah, shehe wangu nakosea.
Kwa nini?
Salamu aleikum ni maneno ya Kiarabu.
Eh.
Na maneno ya Kiarabu ni lugha tu kama lugha zingine.
Ah.
Tafsiri yake amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Aha.
Na unaposema alaikum salamu unamaanisha nawe pia.
Ndio. Kumbe ni kama sisi tu tunaposema amani ya Bwana iwe juu yako, tukaitikia milele amina. Eh?
Hapo nafikiri umenielewa.
Ustazi, nimekuelewa vizuri. Ila bwana ustazi, hapa nilipo nilikuwa nakuja kwako.
Ah,
Eh. Tena namshukuru Mungu haswa kwa kukutanisha hapa na wewe.
una shida gani?
Ustazi bwana, mimi kuna jambo ambalo linanitatiza. Nikasema si vibaya nikutafute ili nikueleze.
Una shida gani?
Ustazi bwana, kuna
Samahani. Huu ni muda wa swala.
Ah. Da! Muda wa sala huu bwana.
Hapana.
Eh.
Usiseme sala.
Kumbe
Sema swala. Kama hutojali baada ya dakika 40 njoo nyumbani.
ndio. Aha. Ah, hamna shida bwana, muda wa sala huu. Haya bwana, sisi tunasemaga sala.
Ah.
Eh, sala.
Basi ni vyema ukasema swala.
Ah, tunajua bwana masehemu tofauti. Ustazi. Sasa ustazi, mimi nitakuja kwako.
Sawa.
Nitakuja nyumbani kwako. Eh, nyumbani kwako nitakuja.
Sawa, njoo.
Ustazi.
Kijana.
Hapa sasa joto limepoa.
Lazima lipoe maana umetoka juani. Sasa ndugu yangu, tatizo lako kubwa lilikuwa ni nini?
Ah. Ustazi bwana, kama ujuavyo, utamu wa ndoa usiingie doa. Na ukiingia doa tu inakuwa ni sawa na kuingia msikitini ukasema tumsifu Yesu Kristo, au vile ambavyo vijana wenzangu wale husema wanaposema kwamba nyimbo ya taifa imepigwa disco. Nafikiri unanielewa ustazi.
Nakuelewa, ila nasubiri umalize ili uniambie nini maana ya maneno yako.
Asante. Ustazi, maana ya haya yote ni kwamba kuna mtu ambaye nahisi ananichukulia mimi mke wangu mpenzi.
Mke wako?
Eh, mke niliyemuoa kwa gharama zangu mwenyewe na bashasha zote, lakini yeye kirahisi rahisi tu anathubutu kunichukulia mimi mke wangu kiulaini, ananichukulia.
Lengo lako kubwa lilikuwa ni nini?
Hilo swala kuuliza ustazi. Mimi lengo langu kubwa, wewe ustazi ujaribu kutengeneza moshi, sawa? Utengeneze moshi alafu usomesome hapo, usomesome hapo, usomesome ili tu mimi nimjue mbaya wangu.
Ukimfahamu itakuwaje? Unataka kufanya nini?
Ah, hilo swala kuuliza ustazi, yaani hupaswi kabisa kuuliza. Mimi naua ustazi, naua.
Unaua?
He, naua kabisa, naua.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jinsi ulivyosema mimi nikae nianze kusoma ili umjue adui yako, mimi siwezi.
Sasa ustazi, huwezi una maana gani? Sasa mimi nimekuja kwako unisaidie.
Na kuhusu kuua, mwanadamu hana ruhusa ya kuua. Mwenye ruhusa ya kuua ni Mwenyezi Mungu peke yake, na Mungu anapotaka kuua huwa anamkabidhi malaika wake Israeli. Sasa mwanadamu hana mamlaka ya kuua. Labda kikubwa ni kushauri kitu kimoja. Kwanza umeenda mbali sana. Kwanza unahisi hauna uhakika, alafu unaniambia mimi nikae Nisome ili umjue mbaya wako? Mimi siwezi kabisa.
Kwa hiyo huwezi kunisaidia.
Siwezi. Ila naomba nikushauri kitu kimoja. Mambo uliyoongea hayo yanahitaji sana elimu ya dini. Mimi ninachokushauri, nenda kwa mchungaji wako.
Mchungaji?
Ndio.
He. Ina maana wewe elimu hiyo wewe huna.
Hapana, elimu hiyo mimi ninayo.
Ila
Ila elewa, hapa tuna imani mbili tofauti. Sasa mimi nikisema nikuelimishe kwa dini yangu mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Ninachokushauri, nenda kwa mchungaji ili akueleze maana ya kuishi na mke na elimu kuhusu masuala ya ndoa. Yeah. Naamini utakuwa umefuata njia sahihi. Ila kama kutakuwa na tatizo lingine, njoo mimi nitakusaidia, ila kwa hili siwezi kukusaidia kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Umesema huwezi kunisaidia. Huwezi kunisaidia. Unaanza kuongea maneno mengi mengi mengi. Maneno mengi ya nini? Au nifikiri kwa msikitini wewe nimekaa pale tu na kusikiliza wewe.
Mambo.
Poa vipi?
Vipi?
Poa, niambie.
Kali.
Fresh nzima.
Natoka home.
Eh, kidogo unajua eh? Unajua tena mambo.
Yeah, okay, basi.
Daily. Haya.
Wewe.
Wewe hiyo shoga yangu kwema, kwani jina langu lijui au?
Sijui Shalon, sijui nani, mimi hata nihusu. Hivyo wewe. Umemchokonyoa mume wangu, maana haitoshi. Ndio kunichokonyoa mpaka na mimi eh? Naomba tuheshimiane.
Wewe umeamka na mimi leo? Umeamka na mimi leo nakuuliza?
Mke wewe umeamka na mimi au?
Sasa nisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini kabisa. Siku ukiona imepambazuka kwa amani kama hivi, please. Naomba uiache iishe kwa amani. Ah, usinitafute. Na sijui unanielewa eh? Nafikiri unanijua vizuri tu.
Nikujue kama nani? Ha? Nimekuona tu mndani mpangaji mwenzangu. Kwa kipi nikujue? Una mbele wala nyuma. Nikujue kitu gani? Umekaa kuja kumfuatilia mume wangu. Maana madogo madogo hayaishi. Mama tafadhali, tena upumu. Umenielewa eh?
Sawa, nimekuelewa shoga yangu. Lakini wewe nafikiri itachukua muda mrefu sana kunielewa. Tena mpaka nitapomaliza kazi yangu ndio utanielewa. Sijui unanielewa vizuri eh?
Eh, sasa kama unakomeka hapo unanyuza nyumba bondeni. Tumeelewana eh?
Please nikuambie, usitaki kuniharibia mudi yangu wewe mwanamke. Sijui unanielewa?
Kwa mudi gani ulikuwa nayo labda?
Eti mume hivi wewe una mume una kijana mume.
Hey, jana ume mwenyewe ulitolea macho usiku na mchana hilo. Hata la kuzugia hapo hauna.
Sikiliza nikuambie. Yaani mimi mwanamke niliotimiliwa, bora nikae mara 10 hata bila mwanaume kuliko kukaa na mwanaume ndezi kama lile. Mbona unajishaua hivyo? Kwa mume gani? Lile ndezi lile.
Hey!
Dudu alieleweki, alina mbele wala nyuma, na kwa taarifa yako utachutara, utazeeka hivyo hivyo.
Wewe una wako ndani? Mimi na ndezi unaona nini? Eti mimi nani ambaye nazeeka kwanza? Eh, mimi na wewe. Hebu niangalie mtoto nimevaa kanga tu, kanga imekalika. Je, ningevaa dela?
Sikiza nikwambie, mimi siwezi kufuga mijanaume kama ile. Bora nikae mwenyewe. Kwanza nimetimiliwa. Kuna kipi sina mie? Faida iko wapi? Na hiyo haja ya kupata dela iko wapi?
Kwa kitu gani?
Hivi ushawahi kunitizama vizuri au unanitizama tu wewe?
Kwa hilo dela. Dela tu limekuficha hilo mama, upo?
Eti lela limekuficha hilo mama.
Eh? Mtoto nimevaa
Hela kununuliwa dela huna. Utakaa utavaa hiyo mikanga mpaka uzeekeane shoga yangu.
kwanza mwanamke umevaa dela, ilo dela yenyewe kwanza limekuvaa. Una nyuma, una mbele, utikisiki umeganda kama tafuta sama michalini kwa kitu gani?
Eti limekuvaa. Kumbe sasa sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo mirangi rangi yako au kwa hiyo mikopi yako au kwa lipstick au kwa wivu? Eh?
Una shoga yangu. Sasa sikia nikwambie.
Makeup kama inakusaidia.
Dela la kuvaa huna. Na utashinda na hiyo mikanga yako mpaka ujizeekee. Unakaa na jina na mume mwenyewe unatamba tena mume.
Sasa mimi na nini? Wewe ndio hiyo. Hebu futa futa kwanza kwa futa utoe na vitu vyako tuone.
Hiyo makeup inakusaidia.
Kama hujakimbiwa dela hadi watoto wadogo wewe.
Sasa
Na nini wewe? Eh?
sikiliza nikwambie mwanamke, wewe mimi nimekuleta hapa mjini na nitakufundisha maisha. Kama umelasha na utaicheza.
Mama kanileta mume wangu hujaleta wewe.
Hata kama amekuleta kama utavaa marasta, utavaa marasta.
Tumekutana hapa hapa. Sijaona bado, sijaona. Sijaona.
Watu wanaheshimu.
Wewe mwenyewe hata mume hapo hauna.
Huu ndio moto shoga yangu.
Mwanaume mwanamke gubegube.
Mwanaume wa nini?
Una mume hata paka anakushinda.
Mwanaume wa nini? Hey.
Haonekani vichwani lakini makabila yanaonekana. Wewe unaonekana sehemu gani?
Sasa sikiza nikwambie, mimi siwezi kufanya kitu ili wewe unione, sawa? Nafanya kitu kwa faida yangu. Sasa nitakuonyesha.
Kama kitu gani?
Na nitakuonyesha.
Mwanamke huna mbele wala nyuma.
Si umewasha moto?
Kazi umekalia umbea tu hapa Dar es Salaam.
Yaani umoto, na mimi ndo mbea fulo. Na neti ndani.
Na sio pesa kazi kwa Dar es Salaam. Angalia mtoto mimi Galaxy upo. Eh?
Ah, sasa hii Motorola bana na chaji hapa.
Unaingia Instagram, unaingia WhatsApp, kila kitu unaingia wewe kwa nini wewe? Kwa lakini sio kwangu.
Hey, halo.
Tako lenyewe una hapa. Mwanamke chef chef tena ukome. Babu wewe.